Kwa kweli tena hiyo ni taarifa ambayo unanipa vizuri, na mimi nitamwambia gavana wa Benki Kuu, serikali imechukua hatua dhidi ya maduka binafsi ya kubadilishia fedha kwa sababu kulikuwa na ukiukwaji wa sheria na kanuni. Ipo sheria ambayo ina guide ubadilishaji wa fedha, biashara ya ubadilishaji wa fedha. Mtu anatakiwa aende kubadilisha fedha. Hata leo ukienda Afrika Kusini, ukienda nchi nyingine yoyote, lazima wanakuambia lete passport yako, wanatoa photocopy, kitambulisho chako cha taifa lete, wanatoa photocopy kwa ajili ya kuweka rekodi. Sasa hapa biashara ilikuwa imegeuka, imekuwa holela. Kwa hiyo ili kudhibiti biashara ya aina hiyo na kudhibiti mambo mengine kama mfumuko wa bei, na kudhibiti thamani ya fedha yetu ya shilingi na thamani ya fedha nyingine, ni muhimu sana ku Benki Kuu iweze kudhibiti moja kwa moja. Mimi nadhani ni changamoto kwa Benki Kuu kuweza kufuatilia ili kudhibiti vitu kama hivyo, kwa sababu hiyo biashara inayofanyika usiku ni kinyume cha sheria.